Imekuwepo tendency kwamba barabara zinapotengenezwa wananchi wanaanza kujichukulia mamlaka, wengine wanalima mpaka kando kando ya barabara kabisa, ile hifadhi ya barabara inaingiliwa, wengine wanapitisha mifugo kwenye maeneo yale ya barabara, barabara zinachimbika, zinaharibika haraka. Wengine wanakuwa na pikipiki, anafunga nondo nyuma ya pikipiki, anaburuza kuelekea anakojua yeye, lakini wakati anapita kule katikati anakuwa anaharibu barabara. Sasa maelekezo ya jumla ni kwamba wale wenzetu wale wanaohusika na usimamizi wa barabara, kwanza watusaidie kutoa elimu kwa wananchi, lakini watusaidie vile vile kuchukua hatua kwa wale wanaokwenda kinyume. Kwa yale mambo yanayohusu vyombo vya usafiri kama pikipiki kuburuza nondo barabarani, niagize jeshi la polisi pamoja na kukamata bodaboda wasiokuwa na helmet na hili la kupita na nondo kwenye barabara wakati wanaendesha mapikipiki wanaburuza, wanachubua barabara, nalo walisimamia, na makosa mengine yote yanayohusiana na uharibifu wa miundombinu tengenezwa kuwa vyuma chakavu. Niotoe onyo kwamba yeyote atakayejihusisha na uharibifu wa namna hiyo ahakikishe hatumkamati. Tukimkamata atakuwa mfano, lakini tusisubiri kukamata. Ni lazima tuhakikishe wenzetu wote wanaohusika na usimamizi wa barabara basi wanaweka utaratibu wa kusimamia barabara. Lakini usimamizi mzuri ni wa kuhusisha jamii yenyewe katika maeneo. Miundombinu ni kuhujumu uchumi, kwa sababu ni pesa nyingi zinatumika kujenga barabara hizi, kujenga miundombinu hiyo. Sasa anapojitokeza mtu mmoja anataka kujinufaisha yeye peke yake, anauacha miundombinu imeharibika, yeye amenufaika kwa namna yoyote ile, hatutakubali, tutachukua hatua. Kwa baada ya kusema hayo, nawashukuru sana waandishi wa habari, mmekuja, tumezungumza kwenye habari ya madarasa. Tunamshukuru Mungu tumesogea vizuri.